William Ruto ndiye kiongozi wa chuki. William Ruto ndiye sarangi wa wahuni. William Ruto ndiye tendere wa wahuni.
Kenya akipigwa teke sasa, alafu hujo mpatie mfupa ya nyama, akishakula amejisahau ulimpiga teke, anaona ile nyama umempa, jana sherekea. Hiyo ndiyo jinga yenye tuko nayo wa Kenya.
Lakini sisi sahii hatutaandamana tena tukisema oh, tumeibiwa tuenda kotini. Tunachukua mapema vile vile watu wa Ol Kalou walituonesha.
Uteba kura ya Mjaluo, uteba kura ya Mpwani, uteba kura ya Mbaluya na Mkamba, lakini kura ya Mkikuyu huibi, huibi.
Wewe ukija ukipatikana akaunti yako ni kama yangu, haina kitu, ni akaunti ya masikini. Wewe unaambiwa wewe huna maana, utaenda kaburini.
Bwana anasema Kenya tunataka mabadiliko, lakini mabadiliko yawe ni mabadiliko ya amani.
William Ruto ndiye kiongozi wa chuki. William Ruto ndiye sarangi wa wahuni. William Ruto ndiye tendere wa wahuni. Na wadoraji tunawajua ni Kipchumba Murkomen, Oscar Sudi, Farouk Kibet na wengine. Na kuna wengine ambao wameshikiliwa baga na hii serikali. Sisi tunawaangalia tu hizi comedy mnafanya, sisi tunawangoja 2027. Na nyinyi wa Burundi na wa Rwanda ambao mumeuziwa uraia wa Kenya 15,000, mujipange, maana wakati wa uchaguzi hatutakuwa na nyinyi hapa. Miezi 2 kabla ya uchaguzi tutasafisha hii Kenya. Nyinyi mrudi kwenyu mkatengeneze nchi zenu. Hakuna uraia wa Kenya inauzwa 15,000. Wewe ukitoka hapa uende Burundi huwezi pata uraia hata kama una milioni 1. Ukitoka hapa uende Kongo huwezi pata uraia hata kama una milioni ngapi, huwezi pata. Sasa watu kama hao tunasema hakuna maendeleo wamelete hapa, wamekuja kuvuruga nchi yetu vile walivuruga nchi zao. Hakuna kitu wamelete. Ndugu zetu wa Somalia hao majirani zetu tunaona zile vitu wanafanya. Akikuja hapa anaweka ghorofa kama hii. Hii ni maendeleo na hii ni kujenga taifa. Lakini huyo Mrwanda anakuja kuuza kahawa na magumu na mandazi. Kwani Warwanda hawakuli mandazi? Warwanda hawakuli kahawa? Si wanakunywa kahawa? Sasa wajitayarishe miezi 2 kabla ya election, waende wakauze hizo mandazi huko Rwanda.
Kenya akipigwa teke sasa, alafu hujo mpatie mfupa ya nyama, akishakula amejisahau ulimpiga teke, anaona ile nyama umempa, jana sherekea. Hiyo ndiyo jinga yenye tuko nayo wa Kenya, na ninaomba Wakenya wenzangu, ukiwa uko matazamo unaangalia mbele kenye kinakuja Kenya hii, kaeni macho. Nisasikianga wengine wanabweka bweka hapo, oi, kiumane kiumane kiumane. Nyinyi hamujawahi kuona vita, nyinyi hamujawahi kuona vita wa Kenya. Ulizeni zile nchi ambazo ziko na vita. Kama vita ya ukabila juzi tu 2007 hapa, mnalala njaa, hamwezi kula hata kwenda chooni, mnakunya kwa nyumba. Je, ikitokea vita kama hizo nchi zingine mtakaa vipi? Alafu mnasupport mtu ambaye anataka kutuharibia nchi. Tulikuwa na mwanasiasa hapa marehemu, Mungu amweke mahali pema peponi, hatuwezi kumkatia kauli. Raila alikuwa anaangalia shida za wananchi, hata akidhulumiwa anafikiria ni nini. Nataka kuwauliza Wakenya, mkiangalia wa viongozi wetu vizuri, hii grupu ya kina Gachagua mnamfuata huyu, ikiumana saa hii sisi wa Kenya, nani ambaye atapoeza hii moto? Ni nani? Nataka mjiulize kabisa, nani ambaye anaweza kuokoa Kenya hii? Nasikia wa vijana wengine wanasema kiumani. Nyinyi wa vijana tumewazaa, lakini ile akili yenye mko nayo hakuna mahali mtapeleka hii nchi. Ninawaomba kabisa, kwa vile ukiangalia akili ya kijana ambaye ameenda university na akili ya darasa la nane la kwanza hata imemshinda na akili, hawajifikiri, hawajui wanafanya nini. Tumepeleka watoto shuleni waende wasaidie nchi kama wale wa China wanasaidia nchi, lakini watoto wa Kenya kazi yao ni kutukana watu na kuiba. Mtasaidia nchi lini nyinyi?
Lakini sisi sahii hatutaandamana tena tukisema oh, tumeibiwa tuenda kotini. Tunachukua mapema vile vile watu wa Ol Kalou walituonesha, asubuhi na alfajiri mapema tunalinda kura na tunahesabu kura. Kama atatuua atatuulia hapo hapo, hakuna kusafirisha kura. Kwa hivyo bwana, musiwe na uoga. Hii Kenya iko huru sahii. Msimamo wako we tangaza. Ukisema one term ni sawa, ukisema two term ni sawa, lakini tunapatana wapi? Hiyo ndio tutaamua huko. Kwa hivyo mtu atakushika sahihi akuue, lakini ile spirit bado iko. Ataua wangapi?
Wangapi washakufa tokeo hii uhuru ianze? Wangapi wamekufa? Kwa hivyo tuweni na msimamo mmoja, tuhakikishe tumeweka viongozi wale ambao watatubadilishia nchi. Mtu asikwambie tu term na amekaa yeye na familia yake wanaenjoy, alafu anakwambia tupigeni tu term. Sisi wa pwani tuko two term. Nani amemwambia? Ameuliza wapwani wangapi kama wako two term? Yeye aseme mimi kama governor ama mimi kama MCA niko two term. Usiseme sisi wa pwani, hapana. Majority ya wapwani wanasema ni one term. Kwa hivyo kwa hayo
Uteba kura ya Mjaluo, uteba kura ya Mpwani, uteba kura ya Mbaluya na Mkamba, lakini kura ya Mkikuyu huibi. Huibi. Ila huibi. Hata ingie kwa shimo kitoka huibi. Maana sisi kabila zingine umaarufu wetu mkubwa kujaza uwanja, lakini kura hatuna, hatupigi kura. Na ndio kutumelia miaka yote tunajaza uwanja hapa na Sabasaba, lakini siku ya kura mpaka hatujielewi. Lakini wale mzee usicheze nao. Mimi ningemuomba Ruto, wacha wafuasi wa Ruto wadanga Ruto, ningeomba Ruto mimi, hakuna kosa lisilosameheka. Kama waweza kuomba Mwenyezi Mungu ulioyakosa kusamehe, kwa nini mwanadamu mwenzako uliyomkosea hawezi kumbuka kusamehe? Ningeomba mimi Ruto, mambo yamefanyika jana, aache nafasi wake wote na kumdanganya Murkomen, aende mlima kakae nao chini, atengeneze tena itebo tena kiupya. Lakini Ruto akifuata hawa watu wake hawa watutamu hawa hawasojelewa, atakuja aibike 2027.
Wamepea KRA uwezo na ruhusa ya kuchunguza akaunti za Wakenya. Wachunguze akaunti za maskini, wachunguze akaunti za wafanyikazi, wachunguze akaunti za matajiri. Wewe ukija ukipatikana akaunti yako ni kama yangu, haina kitu, ni akaunti ya masikini. Wewe unaambiwa wewe huna maana, utaenda kaburini. Ukija ukichunguzwa akaunti yako ikipatikana wewe ni mfanyakazi, wewe ni mwajiriwa wa serikali, umeweka tumaelfu zako kidogo, umeweka milioni zako mbili tatu, unaambiwa sasa wewe utahama Kenya. Ukikuja ukichunguzwa ukipatikana wewe ni bilionea kama Uhuru Kenyatta, wewe umesevu sevu mabilioni na unaingiza dola Kenya, unaambiwa wewe mambo ni matatu. Sasa William Ruto anatafuta mbinu ya kutukamua sisi wa Kenya, ahakikishe sisi ni maskini, ahakikishe sisi hatujielewi na hatuna akili, kwa sababu wakati anakuambia Mkikuyu ni mtu mbaya, wakati Mkikuyu alikuwa anashangilia si uchawi ni maombi, Bwana Ruto hakusema Wakikuyu ni wa kabila. Wakati William Ruto alikuwa akizunguka Mount Kenya kwa makanisa akitoa mapesa mabilioni za mapesa kwa makanisa Ukikuyuni huko, kwa nini hakuambia hao washirika kwamba Wakikuyu si watu wazuri? Kwa nini hakuambia hao makasisi Wakikuyu ni watu wabaya? William Ruto anatumia hiyo mbinu ya kugawanya Wakenya kwa sababu anajua option yake ni moja tu, kuiba kura. Na sisi tunamngojea na hatuna uoga.
Tukienda katika vitabu, kuna kiongozi mmoja katika Biblia nyote mwamjua, Saul. Watu walimsifia sana Saul na akawa na jeshi kubwa sana. Saul akaambiwa akapigana na Goliath pamoja na ukali wake na jeshi alilokuwa nalo, alimshinda Goliath, lakini alitokea mtu from nowhere, David, ambao hataeleweki, ambao hata si jasiri, watu hata walikuwa hawamtambui, ndiye huyo alikuja akamuondoa Goliath. Kwa hivyo sisi wa Kenya, hii mifano twasoma Biblia, twasoma Qurani, lakini hatuna mazingatio. Bwana anasema Kenya tunataka mabadiliko, lakini mabadiliko yawe ni mabadiliko ya amani.
Waliompitisha Ruto, waliosema Ruto ako sawa na waliomuidhinisha hadi tamati ya mchakato huo ni mlima. Sasa imefikia kiasi kwamba lazima tufahamu jambo moja wenzetu wanalo. Niposa unalia kilio, but wale wanalia kilio different. Vilio vyetu ambavyo tunalia hadi siku ya leo, usijaribu kufananisha kilio unalia na watu wa mlima. Watu wa mlima wanalia kilio moja inaitwa money plus power is gone. Poleni, poleni. Money plus power imeenda. Na Ruto alikuwa anajua na fahamu, anaelewa kwamba siku nitachukua hatamu ya uongozi, hawa lazima tapambana nao. Sasa Ruto ameanza kupambana nao, wanaanza kulia.
Jameni, tufahamu kitu kimoja katika ukweli wa mambo. Amezungumza kuhusu maji, shule kuwa rahisi, kuwa bure kabisa, lakini anipe rais mmoja aliyetekeleza wajibu huo. Kibaki alileta sera ya elimu ikawa free, lakini kuna mambo mengine hakutekeleza. Uhuru alipoingia hata hiyo elimu ya bure pia haikuwa. So hawa wenzetu shida kubwa ni kwamba wana binafsi, wana uchoyo, alafu hujiona wao ndio bora kuliko watu wengine. Sasa msiwaelewe makosa. Nataka niwaambie kitu kimoja kinaenda kufanyika, na this is the fact. Wanajifanya wanalia na Wakenya wengine, lakini si kilio. Nitakupa mfano mimi ambao ulikuwa hai. Finance bill ilikuwa ni mkate umepakwa slice tatu zile za juu Blue Band, lakini zile za chini hazikuwa na mafuta. Tuelewana? Walipoileta finance bill, Mkenya akaona kwamba hii itaenda kutufaidi sisi Wakenya wote, lakini baadaye zile slice tatu za mafuta ambazo zimepakwa Blue Band na siagi zikawa zimeisha. Ndio unaona walipoileta walikuwa na simu kwamba Wakenya hawana akili. Ndio baadaye Wakenya waliposhtuka, lakini mbona hawa mlima wameleta hizi slice tatu zina mafuta, mbona zingine hazina? Ni kwamba katika context ya ile finance bill hawakuifafanua vizuri, hawakuileta katika unatija. So Wakenya waliposhtuka kwamba si finance bill, kumbe hawa mlima wana jambo lingine fiche. Ndio Raila akatamka akasema, then ikiwa ni Ruto must go, then what next? Si walitamka Gachagua? Narudi kwa Gachagua. Gachagua akae pole, kwa sababu Gachagua plus mlima. Poleni sana, poleni sana. Yule ambaye amewafanya Wakenya wengine wajione na wajisikie kana kwamba ni Wakenya is just Ruto. Ni Ruto tu. Na kama mnategemea kwamba nyinyi ni wengi sana, ugueni pole tena. Tunataka mtuhakikishie kwamba mko wengi 2027. Sababu Ruto anasema atapita kwa milioni 2. Huo ndio ukweli. Kwa sababu gani? Alisema mimi si mtu wa kuibiwa. Tukawa na Raila plus Uhuru plus State House, alafu amri jeshi mkuu akaja akatuambia Uhuru pale hapa baharini hapa kifungua hii bridge kwamba mimi nitahakikisha utani boy wangu harambi hafurukuti. Tukawa na natija moja tu kwamba Uhuru atahakikisha amempa Raila Amolo Odinga. Then what happened? Ni kwamba Ruto alivyoingia, sisi wengine tulishikwa na malaria, si malaria, si homa, si homa. Ampita na wapi Kabwela huyu? Ampita na wapi? Tuko na amri jeshi mkuu, tuko na rais, tuko na Nyanza, tuko na Coast Province, tuko na Western. Lakini saa hii ukiniambia ati hapigi tambili, hiyo siasa mpigie mtoto mdogo ambaye hajielewi. Enda upeleka hiyo siasa kule. Mimi kile nafahamu, naelewa, najua at this very moment, najua tunangojea hiyo impact ya mlima. Tunawangojea nyinyi mlima. Ruto atapita na zaidi ya milioni 2. Poleni, lakini najua mko mwaumia sana. Poleni sana. Namalizia nikisema hivi. Namalizia nikisema hivi. Chochote ambacho kinafanyika kwa ajili ya mwenzako, chochote kinafanyika kwa ajili ya mwenzako, mpatie pole. Wenzetu hujiona wao ni bora kuliko watu wengine. Nimemalizia hapo.